Biblia inasema lolote tutendalo in that area of your calling. Wewe mama ambao unauza sukuma na unaelewa na unafahamu ya kwamba hilo ndilo eneo la mwito wako. Biblia inasema in everything you do, in word or in deed, do it as unto the Lord, katika jina la Yesu. Ya kwamba watu wakija ukiwauzia sukuma, watu wakija katika hiyo ofisi, watu wakija mahali ambapo Mungu amekuweka, na watazame the passion ulionao kwa kazi hiyo, wataona ya kwamba, watafahamu ya kwamba haufanyi kwa sababu ya ufurahisha wanadamu, bali unafanya kwa sababu ya Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Na hivyo tunapofanya hivyo, you know the attitude. Alisema your attitude is your altitude. Amen. Mtu mmoja mwenye hekima alisema your attitude is your altitude. Kumaanisha hivi, sijui nieleze kwa lugha gani ya Kiswahili, ya kwamba mtazamo wako wa mambo ndio unaweza kudetermine jinsi unavyoweza kuinuka. Na hivyo kuna watu wengi about their attitude towards ministry imezuilia wao kuinuka, kwa sababu mtu anaenda, niseme hivi, hata wale ambao mara nyingine unafagia hapa kanisani, wakati unaelewa ya kwamba hiyo ndio eneo lako la mwito, and you do it with passion, not because ya askofu, not because ya kiongozi, bali ninafanya hili kwa sababu ninaelewa ya kwamba hii ni eneo la mwito wangu, na mahali hapa Bwana is expecting aone uaminifu katika mahali hapa. Wakati unafanya hivyo, hapo ndipo unakuta Mungu amekutoa from one glory to another. Sikia, you have to start from somewhere. Chochote kilicho juu mara nyingi kilikuwa chini, si ni kweli? Hata watu ambao unaona wameinuliwa wana historia ya mahali walianza. Jina Bwana liinuliwe. Niseme hivi, mimi nilipookoka, I usually like sharing part of my life. Mimi kwetu hatukuwa na msingi wa wokovu. Jamii yetu from both sides hakukuwa wokovu. Akina nyanya yangu, babu zangu, wajomba, hakuna mtu alikuwa ameokoka. Na hivyo tulilelewa katika dini ambayo haikuwa na shida. Unaweza kunywa, unaweza kufanya mambo hayo mengine, ila tu upatikane Ijumaa uende kwa padre. Wale ambao tulikuwa huko, jua Friday ndio ilikuwa siku ya nini? Ya kutubu. Bora uende umwage yote uliyofanya, alafu uambiwe punishment ni useme hii, unaambiwa useme kama ni uombe ombi la Maria mara 6 na hiyo ingine basi. Sasa ukifanya hivyo, kesho tena unarudi ile maisha, alafu pili tena unaenda unatubu ndio ukule sakramenti. So tulilelewa hiyo, hatukufundishwa hofu ya Mungu, hatukufundishwa maisha ya utakatifu. Tulijua ya kwamba tumebatizwa mpaka unatafutiwa kamati ya kutafuta ile jina mzuri. Haleluya! Hivyo ndivyo tuliishi.
Na tuliamini ya kwamba kwa sababu tumebatizwa, tumewekewa mikono, hiyo confirmation, siku ile tutakufa, kuna watu na ibada zitafanywa ili tuweze kutolewa purgatory, pelekwe mbinguni. Na hivyo tuliishi hivyo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu yetu ya rehema za Mungu, Mungu akaniokoa nikiwa maribuko ya wokovu katika nyumba yetu. Wapendwa, nilipitia shida. My uncles, everybody was against me kwa sababu nimetoka, nimewacha dini ya jamii. Nilitukanwa mara nyingi, tungeenda mikutano ya jamii, nilikejeliwa, maneno yaliongewa, mambo mengi yaliongewa ya kuniudhi. Lakini nilishikilia, niliendelea, sikujali maneno vile ndugu zangu na dada zangu na wajomba na wengine walivyoongea. Lakini ninashukuru Bwana kwa sababu baada ya hayo, leo, siku ya leo, katika nyumba ya baba yangu, kwa my cousins, kwa my nephews, Bwana ametusaidia. Nilizaliwa katika wokovu na kupitia maisha yangu kuna wengine, my own sister is also a pastor. Kuna wengine ndugu zangu, my cousins, leo tukikutana wengi wao wameokoka. One of my uncles ambaye amekuwa chairman katika dini hiyo miaka nyingi kule Nakuru, baada ya kutazama maisha yangu, one day he made a comment, akasema hivi kwa lugha ya Kikuyu, Kagiri ahonokire na agĩkũrwo. Charles, hiyo ni Kigiriki. Najua hujaelewa hiyo na Rafael. My uncle made this comment, na yeye ndiye alikuwa mstari wa kwanza kuongea kinyume ya wokovu. But after watching my life, na akaona vile Mungu amefanya, milango ambayo amefungua, nimekuwa msaada, nimesomesha my cousins, nimesaidia my uncles, nimenunulia mashamba wazazi wangu, tumewajengea, tumefanya nini. My uncle alipotazama akasema Kagiri aliokoka na akakombolewa. Alikuwa anaambia mtu ambaye tuliishi na yeye Nakuru kabla sijakuja Kitale, ambaye alikuwa mhubiri. Na hivyo siku moja huyu mhubiri tukakutana, alikuwa anatamani sana anione, kwa sababu alielewa my uncle alikuwa kinyume cha wokovu. So alipomwona hivyo, huyu mhubiri akawa anatamani siku moja anione ili aone ni nini hii my uncle aliona mpaka akajua ya kwamba kuna kuokoka na kuna kukombolewa. So one day tulikutana na huyu mhubiri. Aliponiona, tulikuwa tumeenda mazishi kule upande wa Nakuru ya one of our relatives. So na nikawa ninaongea kwa niaba ya jamii, na huyu mhubiri, lile kanisa alikuwa anahubiri ndiye mwenye tulikuwa tunazika, who was our relative, alikuwa anashiriki. So alikuwa na goja. Tulipomaliza akaniambia, nilitaka nikuone kwa sababu ya uncle, unaelewa miaka tuliishi pamoja kule Nakuru, alikuwa anapinga wokovu, lakini tulipoonana akaniambia uliokoka na hata ukakombolewa. Nilitaka nikuone ili nione nini hii aba udhamana ya wokovu. So tulipoongea na mayani, hata stima ikikosa bado tutahubiri. Mungu ametupa amplifier ndani ya mili. Bwana asifiwe sana. Na hivyo aliponiambia, later on I met my uncle, nikamwambia mjomba, kuna kitu nieleze. Nikamwambia tulikuwa na fulani, akaniambia ulimwambia niliokoka na nikakombolewa, ulimaanisha nini? Akaniambia we have watched your life and we are proud of the way. Bwana asifiwe sana. Na hivyo nataka kusema hivi wapendwa, nilipookoka Mimi ndani mwangu Mungu aliweka mzigo. Kanisa mahali nilikuwa nashiriki, tulikuwa tunakutana kwa shule, Trans Nzoia Primary School pale mjini. Na hivyo unaelewa ya kwamba mkikutana kwa shule mnafanyia ibada zenu katika shule, you don't have a freedom ya mikutano. Na hivyo tulikuwa tunatumia hizi forms za mbao. Na hivyo during the course of the week zile forms zingetapakaa kwenye kila darasa. Na hivyo baada tu ya kuokoka na nikasikia ndani mwangu mzigo wa huduma, every Sunday morning nilikuwa wa kwanza kufika pale kwa shule, na ningezunguka madarasa yote nikiokota zile form, ninaenda ninaweka kwa ile hall. On top of that, ujue hapo ni kwa shule, kwa hivyo si kama hapa mtapanga timu hii ndio itasafisha, timu hii ndio itapanga, pale ni shuleni. Kwa hivyo you only have access kwa ile hall on Sunday. Reverend Mashari, unakumbuka tulikuwa na nyinyi hapa miaka hiyo. And so jambo hilo liliendelea, nikawa ya kwamba ni mzigo, nikawa ya kwamba ni kazi yangu, si kwa sababu ya mhubiri, lakini nikasikia ndani mwangu hili ndiyo eneo la mwito wangu, nikaendelea, nikaendelea. Na wapendwa, siku ya leo ninapotazama mahali Bwana amenitoa, ilikuwa si jambo ambao pengine watu wengi wangetaka kulifanya. Wengine waliangalia masomo yao, wengine waliangalia mahali mtu ametoka, lakini mimi jambo moja nililojua ya kwamba sikufanya kazi hiyo nimfurahishe mtu. Niliangalia Mungu vile amenipenda, vile ameniokoa, na hivyo nilitoa nguvu zangu, nikatoa wakati wangu, na kupitia hiyo nimeona uaminifu wa Bwana katika maisha yangu. Nataka niseme hivi wapendwa, there was a time sisi na mke wangu ungetuambia tutoe sadaka ya shilingi 50, hatungeweza kwa sababu ya shida ambayo tulikuwa nayo. Lakini hiyo haikutuzuilia kuhudumu. Nasema kuwa hatuna pesa haikutuzuilia, kwa sababu wapendwa, Mungu hawezi kudai kwako kile ambao hajakupatia. Nitarudia, Mungu hakuambia Ibrahim atoe Isaka kabla hajampatia Isaka. Na hivyo usije ukafikiria tu ya kwamba utahudumu tu wakati utapata pesa. You can serve God at every stage of your life. Bwana asifiwe sana. Na tumesoma verse 17 na neno la Bwana likasema, in whatever you do, in word or in deed, do it as unto the Lord. Na hivyo wakati huko pale sokoni, wewe ni mwimbaji hapa kanisani, wewe ni cell group leader, wewe ni mwalimu, wewe ni mfanyi biashara, eneo la mwito wako, unaposimama mahali pale, yafanye yote unayoyafanya kwa moyo, ukijua ya kwamba si Bishop Muraguri ambaye amekuita, si Bishop Muraguri ambaye amekutuma, hata kama yeye ni askofu, lakini uelewe ya kwamba ni Mungu ambaye amekuita katika eneo hilo. Na hivyo siku moja utatoa hesabu ya utumishi wako sawasawa na yeye aliyekuita katika jina la Yesu. We shall give account ya huduma na mwito wetu. Jina la Bwana liinuliwe. Na hivyo Biblia imesema nini katika mstari wake huo wa 24? Inasema ya kwamba, hebu turudi 23 please, 23. Whatever you do, work at it with all your heart. One of my mentors niambia hivi, na hiyo mimi ni kawaida yangu, vile ninahubiri hapa sauti, ukinikuta kanisani saa 11, Reverend Maina, na mara nyingine niko peke yangu, sipunguzi. Mimi sipunguzi. Kwa hivyo sihubiri hivyo kwa sababu ninyi ni wengi, hata kama ungekuwa peke yako, hivyo ndivyo ninahubiri. Because, and I do it from the depth of my heart. Bwana asifiwe sana. Because I'm not doing it to please men. I'm doing it because of my master. Whatever you do, do at it with all your heart. Kama ni kuiba, kama ni nini? Ni kuiba. Kama ni kucheza keyboard, icheze hata kama utasimama, ijue kabisa. Unajua kuna watu, mimi neema moja ambao nimejaribu kuomba Mungu na Mungu hajanipatia ni ya kucheza gitaa. Mpaka nilienda kufundishwa vidole ikasikia uchungu nikawachana nayo. Kwa sababu ninaangalia wacheza gitaa, ninatamani kama ni mimi. Lakini eneo hilo sina neema. Na hivyo katika kuhubiri, mimi ukinikuta katika eneo la maombi, mimi sijui kuomba pole pole. Reverend Maina. Mara nyingi mahali huwa ninaenda maombi, na siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, saa 6 usiku, wakati wa ninafungua malango, ninaambia watu sina saa 6 usiku, masaa 3 non stop. Ninaguruma na ni milimani, ni msituni, mpaka watu wote asubuhi wananiambia tulijua huko. Kwa nini? Tulikuja usiku. Because when I have something to do about the kingdom, I do it with all my heart. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wapendwa, eneo hilo ambao Mungu amekuita, wacha kuwa kama ni kubeberezwa, wacha kuwa kama haujui ya kwamba the master, the God, our God, yeye ndiye aliyekuita, yeye ndiye amekupatia neema hiyo, na siku moja kuna malipo ambao Bwana atawalipa wote ambao wamekuwa waaminifu kwa kufanya kile Bwana aliwaita na wakakubali kufanya kwa moyo yao yote katika jina la Yesu. Jina Bwana liinuliwe. Wapendwa, huwa ninaangalia watu ambao wanakimbia mbio marathon, Na kile wanagoja mwisho ni Charles. Na unaona mtu anakimbia hata kama ni kukufa, afadhali akufie ndani. Yaani unaona wamemwaga mioyo yao yote katika hiyo mbio, na ile hali kile ambao watapokea ni thawabu ambao itaoza. Je, wapendwa, na wewe na mimi ambao tumejua ya kwamba utumishi huyu si bure, na ya kwamba the master ana uwezo wa kutulipa na material things, na baada ya hiyo eternal life katika jina la Yesu.